Sijui na nini na nini, takwaba kuna bana hani kunda kununuzika nje. Oh, olale saa kama hii tutakuwa pamoja nawe na watoto wako. Sasa jamaa ukafurahia kwamba pengine vyandanywa chai kwa mfalme, kumbe ni mizimu. Alipoenda kwa vita mshale nde sindalikuwa nipanga kufika saa 11 na watoto wake wote kuzimu. Sasa ndiposa wale watu wote wanaendaga huko kwenda kupigiwa mburuga, wanaendaga kwenda kuomba huko kwa miungu zao, zile miungu zinawaambia. Siko unanielewa? Na ndiposa unaona wakati mimi nafundisha mambo ya madhabahu, ukiona mtu hata watu wa Mungu waje waombe wakeshe siku tatu, na huyu mtu atoke hapo aende kwa mganga, yale maombi hivyo imeenda. Sio unanipata? Kama ni mambo ya watu kukufa kila mwaka, bado itabaki pale pale. Na ndiposa unakutaka watu wanauliza, watu walienda wakaomba, kwa nini mambo inatokea? Ni kwa sababu wale watu walipoomba, yale maagano ilipovunjika, walirudi wakainu. Mumefunga nini signal ya watu kukufa mwezi wa 8, lakini baada ya siku chache wale watu tena wameinua, wameua ng'ombe, wamezungumza na mizimu zao. Hai dachumbwa numomu mwadikabale karimu mwadikaba faini. Wanafanya wanachanganya watu kidogo, homa manya hai kaburi ya tikilo kindo ni ng'ombe haicho yakunde iboiso chukuchos kitu imegongwa na nini na ng'ombe epenguka boru, lakini sasa mtakusanywa ukoo mzima. Haja yao ni warudishwe pale pale. Sasa wanafikiri wale watu ni wajinga, haja yao ni mrudi pale pale. Sasa nyinyi mtakuwa mking'ang'ana na maombi, mnang'ang'ana sina kufunga na kuomba, mnang'ang'ana kutoa sadaka, mnang'ang'ana sina kutoa nini, lakini tayari katika signal na channel mlirudishwa wapi? Kufika kama mwezi wa 10 mnasikia mtu amejinyonga. Dada mzee wa sijui mtoto wa mzee wa kanisa sijui Mazaini sijui nini. Kwani si mlirudisha ile signal? Na tena mkirudisha wale wa jamaa watakuja ga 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 ga.
Acha mgoria bado moko na deni. Choma dikabie makofi ikakimbia, lakini damu ya daga mgoria.
Kama amekuja na yule mzee tele ono konalo akawa lodeda haraka
Ng'ombe akata nwaboro.
vihori na mburi da na mburi ya kina. Maana ile mbuzi ya kina ilikuwa ni ya maagano. Sasa kama mnahitaji nini? Ile mbuzi ilikuwa ni ya maagano, na kwa sababu ilikuwa ni ya maagano waliweka. Na ndipo unaona wale wazee kabisa wanajua ile siri. Hakuna siku ile rika inakuja wataambiwa. Hakuna. Kama siku ile nilikuwa nawaeleza siku moja hapa, kuna watu walikuja hapa, ikabidi mimi niende na wao. Kwani hata mlikuwa na ng'ombe? Tulikuwa na ng'ombe nyingi sana. Lakini unajua siri ya ile ng'ombe? Sasa si ng'ombe tu. Niambia, lakini wewe ni mtu wa jana. Lakini Bwana ananieleza hivi. Yule mzee alipokufa, vijana waliambiwa waende kuleta ng'ombe Mwatate. Maranu kubwa sana. Na wakaenda wakagawanya, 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 kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hai rakwe zangu hizi, hai zangu hizi. Sasa nani atatangulia? Hai wewe tangulia, ukifika pale na mimi zangu hivyo hivyo. Hai piga mbinja ya ng'ombe. Kupiga fimbo namna hii. Tayari.
Nyani ndizo hizo. Haya, hii pande hii ni mafaru. Faru za watu. Walibaki mkono tupu, walirudi nyumbani. Wele ng'ombe ria akada kibona msedi kotini. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe no kumonyi, wewe mwenyewe uweke msingi wako. Wachana ile msingi za zamani za kina baba zako mliwachwa nazo za kukatiaga ng'ombe ni mahali pamoja. Hebu tuende katika Zaburi 1. Usome hapo. So.
Zaburi 1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati wako. Hivi sasa hivi watu wanaendelea mapochopocho. Masiku watu wanaangalia kuna lini watafurahia. Lakini hapa Biblia inasema heri mtu, si watu sasa, heri mtu ni wewe mwenyewe usimame katika mpango wako wa Mungu, katika shauri la wasio haki. Maana sikukuu nyingi zitafanywa na mambo yao. Kwa hivyo hivi wamesema uta mwa Disemba heola baba kwa Disemba jesha bonya makumbusho pamoja na sikukuu. Sasa unastuka, usisituke, hivyo ndio hivyo iko kwamba msichana yule fulani alikufa, jina lake lisipotee. Siku hiyo fulani amezaa mtoto. Siku hiyo ndio tunakuja kubadilisha ile mtoto nini jina, ili hilo jina lisipotee. Sasa Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Sasa ni wewe mwenyewe, na ndiposa unakutaka saa hii kanisa vile liko na kama watu hawafundishwi na kuwekewa mkazo katika kuwekwa katika sehemu za Mungu, kuna kuwa na shida. Hivi saa hii watu wanang'ang'ana kufikia Disemba. Watu walirudi kwa miungu zao zamani. Hata ukienda Januari unafundisha watu, hata ukimwambia mtu haleluya anastuka. Maana yake huko kulikuwa hakuna haleluya. Kulikuwa weka jino. Sasa watu wamesahau haleluya. Hoya. Kwanza haleluya iliisha, imebaki na ile hoya fulani hoya.
Ukimwambia hata dada Bwana asifiwe. He he. Sasa utastuka, utajua hawa watu walienda huko. Sasa lazima ung'ang'ane kuwarudisha kwa njia. Elivi fungu keki. Mali. Ndio hapo Bwana anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala yeye hakwenda kusimama mahali pa mshene. Mwitaka mshene kanache? Eh? Wao usimame hapo, wako na mambo yao. Sasa wewe ndio umepata nini? Kwani na wewe unasikia he ndio sasa. Sasa Bwana anasema usisimame pamoja na hawa, usimame na Mungu. Hapo ndio Mungu anataka. Hapo sasa Biblia inasema usikae na hawa watu. Hata kama utakaa na hawa watu, ukuwe na hekima ya hali ya juu. Maana wao wengi hawana haja na Mungu wako. Sio, unanielewa? Hivi sasa wengine watakuja kutoa visababu, nguo zangu nilianika vibaya nikasahau, nguo hatari, nguo renye loputa. Unanipata? Amai une depata wageni. Ndio sikukuu utapata wageni, lakini utapoteza ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa mtu ambaye niliweka saini hata kukuja mgeni gani, siwezi kuacha kwenda kwa kanisa. Hiyo ndio niliweka saini yangu. Paka hata baba mkwe mali nilioa alijua, hai ukienda kwa Jumapili fulani huwezi kumkuta. Lakini wakishakuelewa, hai Jumapili kwa bora kwenda asubuhi. Hiyo kanisa haya mwana hivi haya hata basi. Sio, unanielewa? Hai kanda asubuhi haya nachukua mkaba mzwana mwana basi. Sasa wao hawataweza kujua yule Mungu wako. Hakuna siku. Hata ukisema Bwana asifiwe, wanasema haya sasa, maana wanajua hujamuelewa huyu Mungu wako kamili. Haleluya. Wanajua hujamuelewa. Kama utamuelewa huyu Mungu, Biblia inasema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katikati katika shauri la wasio haki. Wewe unajua tu kabisa ni wale wale, lakini uko kwenda kujikita katikati kabisa. Usikile malagao msheni hapo. Hai hey, mbele hata kobe manya bare. Hata wewe kuona huyo mwana uko naye sio ndio mimi nachwekile mwana. Sasa wewe hakuna siku Mungu atakaa ndani yako. Hakuna. Mambo ya watu ndio itakaa ndani. Kuna dada moja huko sehemu za kwetu na mwita Citizen. Ndiye kuna ila kujingi shidima jide usejimanyire. Bwana Yesu sana. Kwa sababu yani hakuna, hata nilishangaa sana. Ni mwangu hapo. Ile mwangu kwa mandi gari fulani jenda sana ivasha jenda shikapinduka. Kwa washimaindi li. Na si ati ni uongo. Hivyo amesha na ni kweli. Kwa ndio kabla usimu ha msikawilo. Sasa mwana mbanga Citizen. Ndi kunila kushiki hata shibonyeke Mombasa. Kabla isefikie kindonyi mzedu nusi au bwana. Hata kama ni mtu amebela. Haya haya niki. Hai tekumanya fulani wamekwenda. Hai mwesimani ndo kabla simu ama message. Yaani unashindwa huyu mtu anakuwaga wapi? Sio mnanielewa sasa? Ndio hapa Bwana anakukanya na anatueleza vizuri kwamba wala hakusimama katika njia ya wasio haki wakosa. Yaani kazi yake ndio mahali kuna herehere ndio ako na ndio wa kwanza.
Na ayachukue akiifikisha hapa arudi aibadilishe. Ndio kazi yake hiyo. Hadi chime mwana wako toruna uno. Neshi takwa kuno yei nifunya kuno. Neshi dede kwa na sokoni. Lakini hebu nendeni mumwite ati mje mzungumze. Vile mimi mwana haya. Kwanzere vadana vada ani nekoge hapo. Vele koka naisu. Ati sokoni li mkochenyo mkeko. No woka naisu. Amange noka na pressure asho kacho. Igo yo citizen amekuruka uho. Sasa amekuruka. Wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Ranyitawe. Bali hakuketi barazani pa mwenye mzaha. Kwa kiguna ambiwa wa mshene. Andu wa mshene. Keti katikati kabisa pale watu wenye mizaha ambao wakuzungumza mambo ya ulimwengu huu, mambo ya dunia hii ambayo haiwezi kukufaida, haiwezi kukupatia faida. Faida ya mwanadamu kuishi hapa ulimwenguni ni akae na Mungu, ajue mipango ya Mungu, ajue mwelekeo wa Mungu. Hapo Biblia inasema, hapo mbele inasema nini? Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Haleluya. Sheria za Mungu, sheria za Mungu ndio zimpendeza. Sasa unaweza kukaa na mtu rafiki yako kabisa, lakini sheria ya Mungu yeye hana haja naye. Unanipata sasa? Sasa hiyo kama huyo mtu hana sheria, hataki sheria ya Mungu na anakuwa rafiki yako, lazima wazero msela na kitu adabu ya kitu. Ama unanielewa? Sasa utakuwa ni mtu bwana ukaso, lakini ndani hapa hakuna utafuata tabia za huyu, maana tabia za huyu yeye hana Mungu. Na kwanza hataki huyo Mungu wako. Kwanza ametelwa masaka tu radure. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe usimame na ukweli wa Mungu. Mwa chairman wa hao. Yule mama ana msimamo. Mimi naambiaga yule mkifuatana na yeye hakuna siku mtatoka. Yule mimi namjua. Mimi nimekaa hapa miaka 16. Na kama nikufunguka yeye ndiye angekuwa wa kwanza. Sasa alikuja mpaka huko kwa pango huko wakati nilikuwa nahubiri kwa pango. Lakini ni wale wale. Ita mwanyi kwa mtesi yako. Lakini ngumu. Wale si watu wa kusaidika. Bwana asifiwe sana. Mimi wanaeleza nyinyi kitu moja. Mtu yeyote atakayeshindwa na huduma hii ndio kuna angaungia ndukungi. Maana shida ya watu wanaoteseka wanateswa na madhabahu. Na kama hutaki kutoka kwa madhabahu, hata usimalize wakati wako. Mimi nilipewa kifunguo ya madhabahu. Na nipata. Na ukisoma Biblia unajua kwa sababu watu hawasomi Biblia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati linasema kwamba hii mambo ya miungu inalipishwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Na nikaja nikapata ufunuo kwamba kina babu zetu walikuwa wanaomba kwa miungu Mbangeni. Unanipata? Sasa walipokuwa wakiomba pale, Biblia inasema kwamba usikuwe na sanamu yoyote, kitu kilichochongwa duniani wala kwa sasa scale, chombo cha mtu mcho chavenda lombo asha, na ile ukoo itabaki pale pale. Ile ni first gate ya ile ukoo, ile ni Mungu na ni miungu yao, sio? Mnanielewa? Sasa hao watu hata kama watakuja kanisani, bado ile miungu Ile katika ile laana itabaki katika ile ukoo. Sasa watu wasipofundishwa neno waseme kwamba ilisha msalabani. Ilisha msalabani. Kwa nini hii shida mtu wa Mungu inapatikana? Kwa sababu wale watu bado wako katika connected ya ile miungu. Sanamu za vichwa za watu. Watu walikuwa wanaenda kuomba. Na mpaka saa hizo vitu si kwamba hakuna, ziko. Sasa huyu mtu hata ukimfundisha neno la Mungu na bado waliambiwa pale ile ndio Mungu, Mungu wa ukoo fulani. Wanaendaga kuomba mzee fulani na mama fulani na mzee fulani. Unanipata? Hata na wanachinja na wanafanya matambiko. Tena akirudi kanisani anafanya nini? Sasa huyu mtu ako na miungu zake mbili. Akiumwa na kichwa ataambiwa kwamba fulani ndio anataka nini? Okunda marami ama okunda chofi ama okunda nguku. Watu wapeleke kuku huko waombe wamalize. Haya. Tena Disemba hivi zile vile watu saa hii iko. Mpaka watu wapige madhabahu ngapi? Mbili. Wapige zile za wazee, wauye mbuzi ya wazee, tena ndio wauye hapa ya Christmas. Ndio hapa Bwana anasema naye ali sheria ya Bwana ndio impendezaye, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sasa lazima neno la Mungu uliweke mbele, msaada wa mbele, kigingi cha mbele, ili mambo hayo yote utakayokuja kufanya iwe nyuma, utafanikiwa. Haleluya. Sasa watu wameweka miungu mbele, na hii miungu walikuja kuikuta kina babu zetu ndio walikuwa wanaitumia, na hakuna chochote. Iliwacha watu wanajinyonga, iliwacha watu wanakufa mapema, iliwacha watu hawasikii, iliwacha watu walevi, iliwacha watu hata hawajui chochote. Ile miungu sasa, kwa sababu ile miungu ilikuwa inaombwa na pombe. Unanipata? Sasa utakuta mtu anasema, oh, nataka uniombee, univunjie madhabahu ya pombe. Lakini pale yale madhabahu yaliyowekwa bado hawajatoka. Sinataka pombe. Na wakaagizwa kwamba hata ukienda kukunywa mpaka umwage kwanza, ana diria weke baba. Ndio huku. Sasa hivi unaweza kuuliza mtu anakunywa kreti mbili na halewi, kwani anakunyonya na nani? Swala wa jamaa umewamwagia watu wametoka uko yote wamekuja pale. Sasa kazi yao wanakuja wanaingia kwa tumbo, kazi yako ni kukunywa tu na utaleo. Sasa hapo mbele nasema nini? Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Sijui kama nazungumza na mtu. Sasa kama huyu mtu atakaa na Mungu wa kweli, atakuwa kama mti uliopandwa katika maji mengi. Na Biblia inasema nini? Inasema utazaa kwa wakati wake. Na huyu mtu hapo chini inasema na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Kama hata kama ni mama aliyeolewa, kama atakaa katika habari ya Mungu, ndoa yake itakuwa inang'arang'ara. Hakuna siku itakuwa na sheki. Na kila kitu anachofanya kitafanikiwa. Sasa wewe uko ndani ya kazi, uko kwa Mungu, kwa nini ufanikiwi? Sasa maswali yako hapa. Na unafanya kazi usiku na mchana, unafunga na kuomba, unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, unajitolea usiku na mchana, lakini kuna kitu ambacho nasema kwamba na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini ufanikiwi? Kwa nini hii miti inanyauka? Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ujichunge.
Maisha yako unapoishi unaishi na nani? Maisha yako unapoishi unaishi na kina nani? Huu ni mwaka tunaenda mwaka ambao Mungu alikuwa ananifunulia kuna baraka nyingi sana kwa wale watu wa Mungu watakaokaa katika ukweli wa Mungu. Usijali vita vile unapigwa, usiangalie vita, usisikie kelele za watu. Yule mtu aliyekuwa pale, yule aliyekuwa anaitwa Bartimayo, mji wa Jericho, hakujali kelele za wale watu. Yeye alizidi kusonga mbele. Haleluya. Na alipozidi kusonga mbele, wapendwa, Biblia inasema akaja kugundua alikuwa na koti ambalo haliwezi kwenda mpaka mbele za Bwana. Inasema kwamba akalitupa kando. Lazima malagogamu gale kuchelesha, lazima kukumbe noko. Marafiki wale wanaokuchelewesha maono lazima watupe huko. Haleluya. Marafiki wale wanaofanya usifanikiwe unapotenda. Biblia inasema kwamba bali njia no, na kila alitendalo litafanikiwa. Na kama unatenda na halifanikiwi, hao marafiki vikumbe noko joni koti. Bwana asifiwe sana. Kama unakaa na mtu hata ukiomba maombi na katika, wachana na huyu mtu. Hata kama ukiishiwa na sukari unaandaga uombe sukari upewe hata pamoja na majani, wachana naye. Piuniva line tarimini ya piuniva and lavel. Hutafanikiwa ukiwa na huyu mtu. Bartimayo hangefanikiwa bado akiwa na ile koti. Alikuwa haoni. Lakini aliamua akauliza, hivi mmeniweka salama? Maanake nasikia kuna kelele nyingi sana. Mwaniweka salama loli? Hatu, kwani una haja, una haraka gani? Bwana Yesu sana. Ukisoma hapo utashangaa sana. Hakuna mtu anayekuhurumia unapoteseka. Hakuna mtu anayekuhurumia wakati unaumia. Hakuna mtu anayekuhurumia wakati biashara inaanguka. Hakuna mtu anayekuhurumia wakati wewe unasema huna pesa. Hakuna mtu anakuhurumia. Maana wanajua ni mahali watu wamekufungia. Ukiangalia Biblia inasema kwamba yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, hakuna mtu aliyemhurumia miaka 12. Na wakati aliamua yeye mwenyewe akasema enough is enough. Na walikuwa wamemjua. Hai, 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 hai. Aje kunigusa. Hajatakasika. Acha ipite huko. Lakini yeye mwenyewe yule mama akajua kwamba kwa hizi miaka zote 12 hakuna aliyenihurumia. Kwa hizi miaka zote hakuna aliyenihurumia. Kwa hivyo mimi namhitaji tu Yesu. Nahitaji nifike salama. Nahitaji nifike kwa mwenyewe. Nahitaji. Biblia inasema yule mama watu wakiwa wamejaa, akaenda.